Kuiangalia yale mengi ya kimichezo, na sasa twende kwenye stori ambayo kwa huku nyuma ilikuwa inazungumzwa sana, lakini baadaye ghafla tu mambo akabadilika. Elie Mpanzu Kibisawala. Tulikuwa tunaaminishwa kwamba Elie Mpanzu anaenda kujiunga na klabu ya Young Africans. Hata meneja wa habari na mawasiliano ya Young Africans kuna muda alikuwa anajiita Eli na kadhalika, lakini baadaye tukaona Simba wamemuongeza mkataba, lakini baada ya kumwongeza mkataba pia tukaja kuyasikia kwamba ameondoka, hawajamlipa na kadhalika, lakini amerudi na atakuwepo kwenye michezo ambayo inaendelea, ameanza mazoezi. La Elie Mpanzu kuhusishwa na Young Africans, wewe NASORO YANGA, kwanza hizi taarifa zilikuwepo na unadhani wapi ambapo Young Africans imeshindwa mpaka Simba akamuongeza mkataba?
Kwanza kuhusu Elie Mpanzu, ukizungumza kwenye kikosi cha Simba sasa hivi hakuna mchezaji anaojua zaidi ya Mpanzu.
Yes. Yep. Lakini apate nafasi.
Hayo ndo ujue kila mwalimu ana akili yake, kwa sababu ukimwangalia Libasi,
Okay. Yeah.
je, sawa, labda nikuulize wewe, hapo una Libasi, hapo una Elie Mpanzu, unaenda na nani?
Yes. Yep. Bwana Nasoro, tuendelee.
Kwa hiyo Elie Mpanzu, mimi Yanga na wakubalia moja, kuna falsafa zao.
Ndio. Ndio.
Yanga falsafa zao wakifika Simba, kama wanamuhitaji Simba mchezaji, hawawezi kumsifia huyo mchezaji wanaomtaka.
Yeah. Yeah. Okay.
Wanakugea boya huku, wewe ukienda huku wao wanachukua huku. Kwa sababu kipindi ana Yanga wanamuimba Elie Mpanzu, watu wote nchi mzima watu walikuwa wanajua Yanga wanaenda kumchukua Elie Mpanzu.
Yeah. Elie Mpanzu. Yeah.
Kumbe Yanga akaenda wakapita na Shabalala.
Okay.
Sio leo Yanga akaenda wakapita na Shabalala.
Kupita na Shabalala. Yes.
Simba wanakuja kustuka tayari Shabalala akashasaini Yanga Afrika.
Young Africa.
Hao ndo Yanga. Mimi sikuwa na uhakika kama Yanga wanamtaka Elie Mpanzu. Yanga walikuwa wanamtaka Shabalala, wakaona wakianza kupiga kelele tunamtaka Shabalala, watafanya mbinu yoyote Shabalala abaki Simba.
Yeah.
Yanga wakaja na mbinu wanamtaka Elie Mpanzu. Kwa hiyo viongozi wa Simba, mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, akili yao wakapeleka kwa Elie Mpanzu, Yanga wakapita na Shabalala.
Yeah.
Na leo kitu wanachokifanya Shabalala ndani ya Yanga Afrika, hakuna mwana Yanga asokikubali. Na hakuna mwana Yanga anaokataa mchango wa Zimbwe Shabalala.
Asokubali, yes. Yeah.
Ndio namba 3 bora Tanzania hajawahi kutokea kama Mohamed Hussein Shabalala.
Ila mnatamani siku moja Elie Mpanzu aichezee Young Africans, eh?
Mimi sitamani kwa sababu kipindi Allan Okello hajaja Yanga Afrika, si tulitamani kuwa na Elie Mpanzu Kibisawala.
Yes. Kibisawala. Yes.
Ila sasa hivi yupo mtu anaitwa Allan Okello,
Okay.
Star boy, fundi wa mpira.
Kutoka Uganda.
Miguu inaongea Kiingereza, kichwani anaongea Kifaransa.
Okay.
Yeah.
Anamweza Mpanzu.
She wangu mimi nakwenda na Allan Okello, kinamba.
Una Okello na Mpanzu unaendana nani? Kwa kuwa yupo Yanga labda.
Kinamba sio namba.
Okay.
Kinamba. Elie Mpanzu ana goli 2. Ana assist 2.
Yes.
Sikusha leo.
Yeah.
Ukija kwa Allan Okello, Star boy, ana goli 2, ana assist 5. Alafu kuna kitu kakifanya ndani ya ligi hii msimu huu.
Yes.
Tokea uanze hakuna binadamu yote aliyokifanya zaidi yake yeye. Mechi moja akapiga assist 3.
Tatu.
Kama kuna mtu hapa sasa hivi, sawa, tupo ndani ya Salamba TV.
Ndio. Yes.
Namuomba babangu Mlilo, kakaangu Mlilo, Hasini Kamate, natoka uchi mpaka Mbagala. Kama kuna mtu mechi moja akapiga assist 3.
Kuanzia miaka gani? Maana huko nyuma.
Mwaka huu.
Mwaka huu.
Ukisema miaka gani atakuja kuwa katika kuingia katika orodha ya wachezaji wa Yanga.
Ya, ni kweli.
Sio leo kwa sababu kabla Sande Manara kompyuta wengine tulikopo tupo.
Kina Sande Manara kompyuta huko.
Tutaongea hapa karibuni.
Maana atakuja wazee hapa. Bwana hivi.
Hapa karibuni kuna watu walipiga hizo.
Yes.
Lakini wakiwa Yanga wamevaa jezi za Yanga.
Ndio.
Hakuna nje ya Yanga.
Ndio.
Kama ipo nje ya Yanga mimi nipo tayari kutembea uchi. Ila amevaa jezi ya Yanga. Watu hapo wamepiga mechi moja assist 3. Akiwa Stephane Aziz Ki, akiwa Clatous Chota Chama.
Yes. Triple C.
Triple C kipindi ipo Yanga kavaa jezi ya Yanga.
Yes.
Kafanya balaa hilo, lakini miaka yote alicheza Simba kufanya balaa hilo.
Kwa hiyo Allan Okello Yeye ndio ticket ya nyinyi kutomtaka Elie Mpanzu.
Ya, kwa sababu kwanza nani Allan Okello kaja kuziba midomo ya wachambuzi ambao wasiojua mpira Tanzania, ambao wao wanaenda kuchambua kwa maslahi. Kwa sababu Allan Okello alivyokuja ndani ya ardhi, alivyocheza mechi karibuni 2-3.
Ndio. Yes.
Wachambuzi 99% walikuwa wanamponda na akaambia Engineer Hersi karibu mafuta kwenda Uganda na kurudi kumtaka Allan Okello.
Yeah.
Kumbe Allan Okello ligi aliyotoka na ligi aliyokuja.
Yes.
Ligi aliyokuja ni ngumu, alihitaji kusubiri kuangalia mfumo unaocheza timu na kuizoea ligi.
Yes.
Sasa hivi Allan Okello kaizoea ligi na kaizoea timu wanaocheza na wachezaji wenzake.
Okay.
Wale wachambuzi walikuwa wanamponda wanatafuta pa kutokea.
Kwenye hawa wachambuzi ambao walikuwa na mponza wanatafuta pa kutokea, kuna comment niliona sehemu inasema kwamba Allan Okello dhidi ya Pamba Jiji ametoa assist 3 kwa sababu Young Africans na Pamba Jiji ni familia.
Prison na Yanga.
Hapo sasa inabidi tumrudie tena.
Sababu Prison na Yanga alitoa assist 2, sawa?
Yes.
Na akafunga goli.
Yep.
Zinaendana na huko assist 3. Maana huko sikachangia goli 3.
Yeah, huko
Na mechi iliyopita akachangia goli 3.
3, yeah.
Anasemaje? Na pili kuna kitu kimoja.
Ndio.
Jamani, tupo Salamba TV. Watu wapate faida.
Yes.
Ukisema Pamba tawi, basi Simba shina.
Kwa nini?
Pamba hajawahi kufungwa mechi baki to baki na Yanga. Sawa? Mara 6. Simba akafungwa
mara 6.
Mara 6 baki to baki. Sasa Simba na Pamba tawi nani?
Huwa unaamini kwenye hivi vitu kwa maana Simba sijui na TRA na Coastal Union, Yanga atasema na Mashujaa na nani, unaamini hivi vitu?
Mimi hapa siamini tawi kwa sababu mimi Yanga nipo muda mrefu.
Yes.
Nilianza kuwa shabiki wa kawaida.
Yep.
Mpaka sasa hivi influencer wa Yanga Africa. Mimi sijawahi kuona mechi sisi tumeenda kuachiwa.
Yeah.
Hata tukienda mikoani.
Ndio.
Kwa mfano kuna mechi moja ya Singida.
Yep.
Hapa ni kugea faida.
Yes.
Huko kwenye ma TV ya muoni.
Yeah, ni kweli.
Watu wanasema Singida tawi la Yanga.
Yeah.
Hii mechi anaenda kufungwa Singida. Kulikuwa patashika, nguo kuchanika kabla ya mechi.
Nje ya uwanja.
Nje ya uwanja, mtiti wa maana. Mpaka leo kuna ndugu yangu mmoja Carlos amefungiwa mwaka mzima. Carlos wa Yanga.
Yeah.
Sasa je, angekuwa Singida tawi la Yanga, wangepukurushana mpaka mtu kwenda kufungiwa? Kitu ambacho akifanyaje?
Akiingia akilini.
Akiingia akilini. Sio leo.
Yep.
Kama umeona jana mechi imeisha, kocha wa Pamba anasema aamini kilichotokea. Haelewi kama kapoteza mechi Mwanza.
Mwanza.
Sasa kama angekuwa na maelekezo au tawi, yale maneno yote angetoka?
Asingetoka.
Kwa mimi kitu hicho sikiaminiki siku zote. Unajua mimi naamini quality ya timu.
Yes.
Naamini quality ya timu kwa sababu huu unaenda mwaka wa 5.
Ndio.
Yanga katika ligi ya Tanzania ana quality kubwa kuliko timu yoyote. Ukitaka kujua Yanga ina quality kubwa kuliko timu yoyote.
Yes.
Yanga kapoteza sare 4, sare 5.
Yeah.
Yanga alipopoteza sare 5, nani kafanya vizuri kuja kumpita Yanga? Hakuna.
Hakuna.
Kwa maana yake Yanga inalinganishwa na Yanga wenyewe.
Yes.
Sijui, yaani Yanga walinganisha na timu nyingine. Wanalinganisha wenyewe kwa wenyewe.
Wenyewe kwa wenyewe.
Ndio shida ya Tanzania. Lakini ukisema Yanga ulinganishe na timu nyingine, hauwezi kuipata. Na mimi ningekwambia Yanga ina quality kubwa kuliko timu zozote kwa hapa. Na kila sababu ya kuzungumza hivyo. Kwa sababu namba za Yanga zinaongea. Yanga mpaka sasa hivi ndio timu haijafungwa ndani ya ardhi ya Tanzania.
Yes.
Yanga mpaka sasa hivi kwenye ardhi ya Tanzania ndio timu iliyo score goli nyingi. Yaani mpaka jana katimiza goli 39.
Kabisa.
Yanga kwenye ardhi ya Tanzania ndio timu iliyofungwa goli chache. Hakuna timu yoyote ile imefungwa goli 3.
Yes.
Ukija kwa golikipa, Yanga ndio timu peke yake mpaka sasa hivi golikipa anaongoza kwa clean sheet. Hajacheza mechi 2, lakini bado anaongoza clean sheet GDR. Ukienda juu pale kwenye magoli, wafungaji, utakuta wachezaji wa Yanga wapo wanne wapo kwenye ufungaji bora pale, wapo pale juu.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo unaendaje kuitoa kwenye quality ya Yanga?
Huwezi kwenda kuitoa.
Pili, mwalimu wa Yanga anakuja kuwachanganya watu. Yaani Yanga unaweza ukaifananisha kama na Man City sasa hivi. Ndio timu pekee yake duniani Man City inacheza bila forward. Ikiamua Guardiola akiamua akachafukwa. Sawa. Haaland anamweka pale kwenye mbao. Inacheza bila forward. Ukitoa Man City duniani, timu inayocheza bila forward sasa hivi na
Kila mtu anatamba na namba 9 wake.
Sasa hivi Yanga pekee yake inacheza bila forward. Au uone shewangu?
Tunaona. Tunaona. Yeah.
Hao ndo Yanga Afrika.
Yes. Baada ya mchezo wa Simba na Azam kumalizika, Florent Ibenge alizungumza, amepata sare dhidi ya Young Africans, amepata sare dhidi ya Simba, akasema kwamba amekuja kuvunja utawala wa Simba na Yanga. Unamwona Ibenge akifanya hivyo?
Kwanza mimi hapa nasema Ibenge hajaja kuvunja utawala wa Simba na Yanga. Ila bali Ibenge kaja kuleta upinzani kati yake yeye na Yanga, sio Simba.
Okay.
Kama Ibenge angeamua kushinda mechi ya juzi, angeacha mapenzi na Simba, mechi ya Azam ilikuwa anaenda kushinda.
Mapenzi kivipi?
Yeah. Mimi kabla ya mechi nilizungumza.
Yeah.
Ibenge ataenda kuwanusuru Simba kwa sababu aliitwa sana kwenye vikao vya Simba na chaguzi za Simba. Anaenda kuonesha mahaba, na kweli kuna ile mechi Ibenge kaenda kuonesha mahaba na Simba sehemu moja. Hakuna kocha yoyote duniani mchezaji aliyoamka vizuri, anacheza mechi vizuri, anawasumbua wapinzani, wewe unaenda kumfanyia sabu.
Ndio.
Hayupo kocha huyo duniani zidi ya Ibenge peke yake.
Okay.
Mechi ya Simba na Yanga, miba ngumu kwa Simba ilikuwepo Idi Nado.
Yeah.
Shomari Kapombe kila mara alikuwa anashika jezi. Lakini Ibenge ndio alienda kumtoa kumfanyia sabu.
Kwa naamini kwamba ilikuwa ni sabu ya maelekezo.
Ile ni sabu ya maelekezo. Hapo akumaliza Asaduni akawa anasumbua, akaja kumfanyia sabu Asaduni, akaja kumalizia na Faisal.
Yes. Ila Simba alionewa na waamuzi ule mchezo.
Kuonewa na nani?
Waamuzi.
Kwa hapa ndipo nilipokuwa nataka, nilijua huku utafika.
Nimefika.
Sasa umefika.
Ndio.
Sasa inabidi sisi tuongee. Simba ile mechi kaonewa na mwamuzi.
Yep.
Na wakatokea walevi wakaja kuongea, wenyewe wanaitwa wazee.
Wazee. Wazee wa Simba.
Simba kawaonea watu mara ngapi?
Okay.
Kwa nini hawa wachambuzi hawakutoka mechi ya Simba na Singida? Singida walivyodhulumiwa. Kwa nini hawa wachambuzi hawakutoka katika mechi ya Simba na Coast? Hawa wachambuzi waje kutoka leo mechi ya Simba na Azam. Waislamu wanakuambia alkiswasu haku.
Kisasi ni haki.
Kisasi ni haki.
Yes.
Kwa hiyo ukinyonga na utanyongwa.
Okay.
Ukichinja na utachinjwa. Kwa hiyo nawaambia wazee watulie. Hakuna mzee asokuwa na busara. Ukimwona mzee asokuwa na busara, basi anakula vitu vya vijana.
Ndio. Vitu gani?
Watoto wa mjini wanakuambia misumari.
Misumari.
Hauwezi ukatoka hadharani mzee mwenye heshima ukasema sisi tunaenda kumloga huyu mwamuzi. Hakuna mzee kama huyo.
Kabisa.
Hakuna. Ndio tumeenda kuona vichekesho. Wanaitwa wazee wa Simba. Halafu pili, huo mkutano hata hujulikani walikuwa wapi.
Ndio.
Kwa sababu hawakuwa kwenye klabu ya Simba. Sasa mkutano umeufanya wapi?
Wamejiorganize wenyewe.
Kwa hiyo unaweza kusema wauni tu wamekaa wamekutana wakaja kuongea.
Bwana Nasoro Yanga bwana, leo imekuwa ni siku nzuri sana kukutana. Nataka tuzungumze mengi ya kimichezo. Kuna mengine nakutana nao mitandaoni huko, kuna mengine nakutana nao kwenye vijiwe vya kahawa na kadhalika. Kuna issue moja hapa ipo, ni mjadala. Nataka nisikie maoni kutoka kwako. Yanazungumza kwamba wachezaji wengi sana ambao wanasajiliwa na Young Africans alafu wakihusishwa Simba, mara nyingi hawa wachezaji huwa wanafeli, na wao mashabiki wa Simba wanajinasibu kwamba wanawafanyia makusudi. Humu ndani ametajwa Celestine Kua, lakini pia ametaja kiungo Musa Balakonte na baadhi ya wachezaji wengine. Kwako wewe hilo unalionaje?
Hili mimi siliungi mkono na naliona la uongo.
Ndio.
Kwa sababu wachezaji waliohusishwa na Simba wamekuja Yanga ni wengi mno.
Yes.
Na wamecheza na wamewika. Kwa Musa Balakonte si tulikuwa na haraka. Na mashabiki wa Yanga kuwa na muamko. Kwa sababu waliokuenda anacheza na anaanza. Sasa utasema wao wamemloga.
Na anacheza ligi ngumu.
Anacheza ligi ngumu. Haya, Fesese Ekua. Anacheza acheze?
Anacheza.
Hawa wao wamemloga. Haya, subiri kwanza. Alani Okello Simba walimtaka kumtaka?
Walimtaka Simba.
Anacheza acheze Yanga?
Anacheza.
Wanasemaje? Khalid Aucho walimleta wao Dar es Salaam.
Ndio.
Baada ya kumleta Khalid Aucho Dar es Salaam.
Yes.
Si ushaelewa?
Ndio.
Yanga wao wakaenda kumchukua Khalid Aucho. Khalid Aucho alicheza Yanga kucheza?
Amecheza.
Sasa wao walivyomloga alikuwepo wapi? Wasimloga Khalid Aucho.
Yes.
Ujue nilikuambia ikifika raundi ya pili Yanga wanavyotaka shughuli yao kwenda kuchukua vikombe.
Ndio.
Kuna milio mtaisikia ndo hii.
Tumeanza kuisikia.
Milio inaanza kusikika ndo hii.
Bwana,